Mtazamaji wa Global TV, kumekuwepo na taarifa inayomhusu mbunge wa jimbo la Momba David Silinde kujiuzulu CHADEMA. Wakati idadi kubwa ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hawahudhurii vikao vya mkutano wa 19 wa bunge unaoendelea jijini Dodoma, mbunge wa Momba David Silinde ametangaza kujiuzulu chama hicho. Alipoulizwa sababu za kuhudhuria vikao licha ya wenzake kuazimia wasihudhurie, amesema kuwa waliomtuma bungeni ni wananchi na aliwaahidi atapambana hadi mwisho na si kususa. Kutokana na uamuzi huo, mbunge huyo ameandika barua kwenda kwa mwenyekiti na katibu mkuu wa chama hicho akiwaeleza kuhusu uamuzi wake wa kujivua nafasi za uongozi. Namnukuu hapa, anasema: "Nimemuandikia Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na katibu mkuu kuwa nimejiuzulu nafasi yangu ya katibu wa bunge na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani." Namnukuu, anasema: "Nimemuandikia Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na katibu mkuu kuwa nimejiuzulu nafasi yangu ya katibu wa wabunge na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Silinde amefikia uamuzi huo baada ya kushinikizwa na wabunge wengine na amesema hawezi kukaa nje ya bunge wakati wananchi waliomtuma wakiwa na shida. Aidha, ameongeza kuwa chama cha siasa ni mdhamini tu kwa mtu kuchaguliwa. Hivyo kama hatopata udhamini wa CHADEMA, wananchi wa jimboni kwake watamchagua kwa chama kingine. Anaendelea hapa na mnukuu, anasema hivi: "Idhini ya mtu kufika bungeni ni wananchi na wala sio chama cha siasa. Chama cha siasa ni mdhamini tu, yaani kama gari. Ukiamua kwenda Dar es Salaam kwa shabibi, kimbinyiko au kitu chochote unaweza ukafika, alisema mbunge huyo. Pia amekosoa uamuzi wa chama chake kuzuia wabunge kuhudhuria vikao kwa hofu ya kuambukizwa virusi vya korona na kusema kuwa baada ya siku 14 ambazo wabunge hao watakuwa nje, yani karantini, kumalizika, watarudi bungeni kuungana na wabunge ambao hawakuwa karantini, hivyo wanakuwa hawajatafuta suluhisho la tatizo. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nikusihi tu endelea kufuatilia Global TV uweze kupata habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.